Kuna nini Songea? Ni Chris Fast Food, mgahawa wa chakula uliopo stendi ya zamani ya mabasi ya Songea mkoani Ruvuma. Ni wataalamu wa kupika vyakula vya kila aina na vyenye ubora. Utapata vyakula vya asili na vyakula vya kigeni vilivyoandaliwa na wataalamu wa mapishi waliobobea kwa bei nzuri kabisa. Bila kusahau, kwa Chris Fast Food unajipatia juisi na matunda mbalimbali na vingine vingi. Kwa nini uhangaike kwenda kula vyakula visivyo na ubora wapo Songea? Chris Fast Food ni mwisho wa njaa yako. Karibu tukuhudumie. Tukuhudumie. Tukuhudumie.
Sasa hapa tulipo ni kituo ambacho kinatuonyesha eneo lenye mnara wa kumbukumbu wa Umoja wa Wanawake wa Msumbiji. Inasemekana katika eneo hilo ambalo tutalitembelea, kama utaangalia kibao chetu kinatuelekeza upande wangu wa kulia, tutaelekea huko kuona sehemu ambayo kuna mnara ambao uliwekwa na umoja huo wa wanawake wa Msumbiji ambao walifanya mkutano wao wa kwanza hapa katika eneo hili la Masonya mwaka 1973. Ni muda mrefu sana. Basi tuelekee katika mnara huo, alafu tumsikilize pia na mwalimu Yusto naye akielezea historia yenyewe ya umoja huo na lengo haswa la kuweka mnara ule pale ili kuweka kumbukumbu ya umoja huo wa wanawake wa Msumbiji. Nikukaribishe tuendelee na safari yetu katika mnara huo. Ndio, mpenzi mtazamaji, kama nilivyokutambulisha hapo awali, sasa tuko katika eneo la mnara wa kumbukumbu ya Umoja wa Wanawake wa Msumbiji, ambao wao katika kipindi kile cha kale walipofika hapa wale watu wa Msumbiji wakiongozwa na Samora Machel, sio tu wanaume ambao waliweza kufika katika eneo hili la Masonya, walikuwepo wanawake pia ambao waliambatana, ambao pia walikuwa ni wapiganaji katika harakati za kuikomboa nchi ya Mozambique kutoka katika mikono ya wakoloni. Basi wao walifanikiwa pia kuunda umoja wao wakiwa hapa hapa Masonya, Tanzania, wilaya ya Tunduru. Na hili ndio eneo ambalo linasemekana enzi hizo hapa kulikuwa na mti mkubwa sana ambao uliweza kuwapa kivuli. Basi pale chini waliweza kuketi na kuzungumza mawili matatu, mambo ya ukombozi, harakati za kuikomboa nchi yao ya Mozambiki kutoka katika mikono ya wakoloni. Basi tarehe 16 Machi ndipo mkutano huo mkuu uliweza kufanyika katika eneo hili na umoja huo wa wanawake wa Msumbiji OMM uliweza kuzinduliwa hapa rasmi tarehe 16 Machi 1973. Halafu baadaye sasa katika kama unavyofahamu nchi ya Mozambiki ilipata uhuru mwaka 1975, miaka mingi sana baadaye ikapita, na hatimaye mwaka 2008 tarehe ile ile ya 16 Machi waliweza kufika hapa watu kutoka Msumbiji ama huko Mozambiki na kuweka jiwe hili ama mnara huu wa kumbukumbu kuenzi ule umoja wa wanawake ambao mpaka hivi leo bado upo huko nchini Msumbiji wa wanawake. Na katika kuenzi hiyo walifika hapa na kutengeneza mnara huu kuashiria kwamba bado wanaitambua Tanzania katika kuisaidia nchi yao, na bado wanaenzi na kukumbuka umoja ule ambao uliweza kuzinduliwa hapa, kufunguliwa hapa na kikao cha kwanza kufanyika hapa. Basi nisizungumze mengi, hebu tujiunge na mwalimu wetu Yusto Hamis ambaye naye atapata kutueleza mengi mengi zaidi hususani juu ya umoja huu wa wanawake wa Msumbiji, yani OMM. Karibu sana.
Na hapa tulipo kama mnavyoona wanajieleza hapa ni mahali palipofanyika mkutano mkuu wa kwanza wa Umoja wa Wanawake wa Msumbiji Tunduru Masonya Tarehe 16 Machi 1973. Haya maandishi mengine yameandikwa kwa Kireno wakitoa tafsiri inayofanana na maneno niliyozungumza kwa Kiswahili. Kwa hiyo kwa ujumla eneo hili palikuwa ni sehemu ambapo palifanyika mkutano mkuu wa kwanza wa Umoja wa Wanawake wa Msumbiji ambao unajulikana kwa jina la OMM. Kihistoria hili eneo la Masonya lilikaliwa na hao akina mama wa Msumbiji kwa kiasi kikubwa pamoja na wanaharakati wengine wanaume wakiwemo na Samora Machel. Kwa hiyo wakati walipokuwa wanaishi kwenye hili eneo la Masonya walikuwa wanafanya mikutano ya hapa ndani. Kwa hiyo inasadikika kwamba umoja huu chimbuko lake lilikuwa ni eneo hili la Masonya. Kwa hiyo vikao vyao mbalimbali walikuwa wanafanya katika eneo hili. Kwa hiyo mwaka 1973 mwezi Machi tarehe 16 wakapakumbuka umuhimu wa hili eneo. Wakaja wakajikusanya watu wa Msumbiji wale wote kabla nchi yao haijapata uhuru, walikuja kufanya mkutano mkubwa kabisa wa wanawake, umoja wa wanawake wa Msumbiji. Kwa hiyo mkutano mkubwa walifanyia kwenye hili eneo. Kwa hiyo tishari ambalo linaonekana hapa ni kama alama ya ukumbusho hii wa swala hili, tukio hilo la kihistoria ambalo lilifanyika kwenye hili eneo. Maboresho haya, kwanza hili jiwe lilijengwa na balozi wa Msumbiji ambaye alikuwa anaitwa Amurias Zakarias Kupela. Alikuja tarehe 16 Machi mwaka 2008 kwa kuadhimisha hiyo siku ya mwanamke wa Msumbiji. Walikuja kufanya sherehe yao kubwa kabisa hapa. Na sisi watu wa Masonya, uongozi wa shule tulialikwa, tulikuja hapa, walifanya sherehe. Kwa hiyo wakatuachia ukumbusho, walijenga hili jiwe. Na kuanzia wamefanya hiyo sherehe, sisi ndio tunapatunza hapa, kuendelea kupafanya paendelee kuonekana pako vizuri kama panavyoonekana sasa hivi.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia hapo awali, tulikotoka ni katika kumbukumbu, mnara wa kumbukumbu ya Umoja wa Wanawake wa Msumbiji, yani OMM. Pale katika ule mnara tumepata kusikia historia yake na kumbukumbu yake. Sasa hapa tulipo ni eneo lingine, ni point nyingine katika kumbukumbu ya Samora Machel aliyetia kambi na timu yake kutoka Msumbiji katika kijiji hiki cha Masonya, na hili eneo ni eneo la maandaki. Kama utaona hapa niliposimama, nimezungukwa kama nimesimama katika eneo ambalo kama lina limedidimia hivi chini, na hata ukitazama mbele yangu pale utaona eneo linalofanana kama hili niliposimama hapa. Basi hapa inasemekana ni kulikuwa na mlolongo wa maandaki mpaka huko mbele. Maandaki haya yalikuwa yakitumiwa na wanamgambo ama maaskari wa kutoka huko Msumbiji waliotia kambi hapa. Hapa walikuwa wakifundishwa mafunzo mbalimbali ya kijeshi na mafunzo mengine ya kiusalama zaidi. Endapo pale kama adui angefahamu wapo katika maeneo haya, basi wangejificha wapi, wangefanya nini? Maeneo haya ya maandaki ndio alikuwa yakitumiwa na wapigania uhuru wale wa kutoka Msumbiji katika kujifunza kiusalama zaidi. Maanake unajua kazi za kujikomboa katika ukoloni haikuwa rahisi, ilikuwa na mapigano na vurugu za hapa na pale. Basi sasa tumsikilize Mwalimu Yusto Hamisi ambaye ni alikuwa nasi katika safari hii ya kutuonyesha majumba na nini hiki na kile katika kumbukumbu ya eneo hili la Masonya. Naye ana lipi la kuongea kama wito ama rai kwa serikali au ujumbe wake kwa jamii kiujumla ni upi?
Wito wangu mimi kwa ujumla, hili eneo ni eneo muhimu. Kwanza serikali na wadau wengine watambue kama eneo hili la Masonya ni eneo muhimu. Kwanza linatunza kumbukumbu kubwa kabisa ya harakati za kutafuta uhuru nchini Msumbiji. Ni nchi kubwa sana na viongozi wake wengi tunao hapa, na nchi yetu inasisitiza sana ushirikiano wa kimataifa kwa namna moja ama nyingine. Hili eneo hili limesahaulika kwa muda mrefu. Kama tulivyoweza kuona maeneo mbalimbali, kuna vitu vingi sana vilikuwa vimeachwa, lakini mpaka sasa hivi ni vichakavu. Majengo mengi toka kipindi hicho wanatumia watu wa Msumbiji bado yapo, yangeweza kufaa kutumika na kutunza kumbukumbu ya kihistoria katika eneo hili, lakini yale maeneo bado yamesahaulika. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii ielekeze nguvu zake kuweza kufufua kumbukumbu hizi za kihistoria ili eneo hili liweze kudumu na kusaidia vizazi vijavyo katika historia ya nchi yetu. Kama tunavyoona barabara bado sio nzuri, nayo imesahaulika, hakuna barabara nzuri. Kwa hiyo serikali itengeneze barabara, iboreshe miundombinu kama majengo ili eneo liwe kivutio kizuri kabisa cha utalii.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Ruvuma TV, na huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha Talii na Ruvuma TV, ambapo siku ya leo tulipata nafasi ya kutembelea kijiji hiki cha Masonya Frelimo ambacho kinapatikana katika wilaya ya Tunduru. Katika eneo hili tumeweza kutembelea majengo tofauti ambayo yalitumika na wapigania uhuru kutoka nchi ya Msumbiji, hivi sasa inafahamika kama Mozambique, wakiongozwa na kiongozi wao anafahamika kama Samora Machel. Samora Machel alikuwa hapa na pamoja na timu yake yote ambayo waliweza kusaidiwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama unakumbuka, yeye alikuwa kinara wa kusaidia nchi nyingine Afrika kupata uhuru. Basi jirani zetu Msumbiji, Mozambique waliweza kupata makazi katika eneo hili wakisaidiwa na baba yetu wa taifa, waliweza kujenga nyumba na wakafanya mambo mengi katika eneo hili ambayo mwisho wa siku yaliweza kuwasaidia wao kupata uhuru. Basi tunapozungumzia Masonya, tunazungumzia historia ya nchi ya Msumbiji. Tunazungumzia historia ya bara zima la Afrika, kwa sababu katika eneo hili Msumbiji ilipata uhuru, Msumbiji ilisaidia nchi nyingine na kwingineko. Basi mwisho wa siku tunatakiwa kulienzi eneo hili na kulipa heshima yake ambayo inastahili. Tumetembelea majengo ambayo mengine hadi hivi leo yanaonekana yakiwa katika hali ya uchakavu, kama vile yamesahaulika hivi na watu ambao wanatakiwa kuweka kumbukumbu ama historia ya eneo hili. Serikali ina jukumu ya kutunza eneo hili na kuhakikisha kwamba yanakuwa katika hali inayopendeza. Huu ni utalii ambao unaweza ukavutia watu wengi, watu kutoka Msumbiji ama Mozambiki wanafika hapa kulitalii eneo hili. Basi labda pengine kuwe na nguvu ya pamoja katika nchi hizi mbili kuhakikisha kwamba kunatunzwa, kumbukumbu hii inatunzwa na haipotei. Hata wanafunzi wanaosoma katika shule hii nao wapate kujifunza kiundani zaidi kwamba shule yao inasimamia misingi gani, misingi ya uhuru, haki na ukweli, katika kupigania unyonyaji ambao haufai katika jamii yetu. Kama tunataka maendeleo, tunapaswa kuenzi wapigania uhuru ambao walipigana kikamilifu ili kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo. Basi mpenzi mtazamaji, eneo hili kama unavyoliona ni hivi sasa linatumika kama shule ya sekondari ya wasichana Masonya. Tumeona wanafunzi wakizungumza ya kwao, pia tumemsikiliza mwalimu naye akitoa wito wake kwa serikali ili kuboresha miundombinu ya shule hii, kuwepo na vitu kama fensi ili kulinda vitu ambavyo vinaenzi historia ya Msumbiji, historia ya Tanzania kama nchi iliyosaidia jirani zake kupata uhuru. Kuna mapendekezo ya kuweka kitu kama maktaba ya kuweka nyaraka zile ambazo zilitumika na hawa mababa zetu wa kupigania uhuru kama vile Samora Machel na hayati baba wa taifa na wapiganaji wengine. Kuna maandaki kule tumeyaona, labda yangeboreshwa kidogo ili hata leo hii kijana anayezaliwa karne ya leo anapokwenda pengine hajawahi kuona andaki linafananaje, na katika hali ile tuliyoiona sio rahisi mtu kupata picha halisi kwamba andaki linafanana vipi. Basi maeneo kama hayo yakiboreshwa itakuwa ni historia tosha kabisa, na mtoto anayezaliwa katika karne hii ya leo anaweza kupata picha halisi juu ya kumbukumbu ya wapigania uhuru na ndugu zetu kutoka Mozambiki walioweza kuishi katika eneo hili. Hali yao ilikuwaje na maisha yao yalikuwaje? Mimi sina la ziada, natumai kuna mengi sana ambao umejifunza katika ziara yetu hapa katika shule ya sekondari ya wasichana Masonye, ambayo pia majengo yake yanabeba historia kubwa sana barani Afrika, nchini Msumbiji na Tanzania, katika kumbukumbu kuwaenzi. Bila eneo hili sidhani kama Msumbiji pengine wangepata uhuru sawa, lakini eneo hili lilikuwa na mchango mkubwa sana kuwaficha wale wapigania uhuru ambao pengine wangebaki katika maeneo yao. Huwezi jua nini ambacho kingetokea. Nikushukuru sana kwa kukaa hapo na kusikiliza makala hii fupi tuliokuandalia juu ya eneo hili la Masonya lililokuwa na wapigania uhuru kutoka Msumbiji, wapigania uhuru wa Frelimo. Endelea kufuatilia vipindi vingine ndani ya Ruvuma TV, endelea kufuatilia Talii na Ruvuma TV. Bado kuna maeneo mengi sana ambayo tungependa tukuonyeshe. Tunataka kuibua vituo vya utalii vinavyopatikana ndani ya mkoa huu wa Ruvuma, na wewe mkazi wa Dar es Salaam na mikoa mingine ndani ya Tanzania upate kujua kusini mwa Tanzania kuna nini, mkoani Ruvuma kuna kipi hasa cha utalii ambacho Hata mtu akitoka nje ya Tanzania ama mikoa mingine anaweza kujivunia, na Watanzania kwa pamoja, mwisho wa siku tunajivunia na kujisikia furaha na nchi yetu ya Tanzania. Ulikuwa nami Nancy Mbogoro, na mpaka wakati mwingine katika Talii na Ruvuma TV. Endelea kusubscribe katika YouTube channel yetu at Ruvuma TV. Tembelea mitandao yetu ya kijamii pale Instagram, Twitter pamoja na Facebook at Ruvuma TV. Bado kuna mengi ya kufahamu ndani ya mkoa huu wa Ruvuma. Mpaka wakati mwingine, asante sana. Hii ni Ruvuma TV. Asante.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.